Nam, tuondoke Tanzania tuelekee katika nchi jirani ya Kenya ambapo idara ya polisi nchini humo inamulikwa kwa kifo cha kutatanisha cha Mwalimu Albert Ojwang' aliyekuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii. Ojwang' alifia kwenye korokoro ya kituo kikuu cha polisi jijini Nairobi baada ya kukamatwa kwao katika jimbo la Homa Bay kwa madai ya kuchapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wa kijamii wa X. Taarifa kamili kutoka kwake Shisia Wasilwa.
Kutokana na kifo hicho cha kutatanisha, mkuu wa polisi Douglas Kanja amewasimamisha kazi maafisa wote waliokuwa kazini wakati wa tukio hilo. Maafisa hao ni pamoja na mkuu wa kituo kikuu cha jijini Nairobi cha polisi, afisa wa zamu na mlinzi wa korokoro. Hatua hiyo inatoa nafasi kwa uchunguzi huru kufanywa na mamlaka huru ya kusimamia utendaji wa polisi IPOA. Ojwang' alikamatwa siku ya Jumamosi tarehe 7 Juni mwaka huu nyumbani kwao Kakot, jimbo la Homa Bay, na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai. Inaripotiwa kuwa alikuwa anachunguzwa kwa madai ya kuchapisha taarifa ya uongo kupitia mitandao ya kijamii. Alikuwa akila chakula cha mchana na babake Omondi Ojwang' kabla ya kutiwa pingu.
Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X.
Baada ya kuzuiliwa awali katika kituo cha polisi cha Mawego, usiku wake alihamishwa hadi Nairobi na kuwekwa rumande katika kituo kikuu cha polisi. Kulingana na taarifa ya msemaji wa polisi Muchiri Nyago, Ojwang' alipata majeraha kichwani na alipatwa akitokwa damu korokoroni. Familia yake sasa inataka haki itendeke kwa mwanao. Kwa majonzi, babake anasimulia jinsi mwanawe wa pekee alivyoaga dunia.
Nimeambiwa kwamba habari si nzuri, mtoto wako alijigonga kwenye ukuta na yeye amecommit suicide.
Mazungumzo kuhusu kifo cha Ojwang' yameibua hisia kali miongoni mwa umma, huku mashirika ya kutetea haki za binadamu ikiwemo Amnesty International Kenya yakilaani tukio hilo na kutaka uchunguzi wa kina. Kwenye taarifa hiyo, mkurugenzi wa Amnesty International Kenya Irungu Houghton amesema kifo cha Ojwang' kilikuwa cha kusikitisha na kushangaza sana kwa mtuhumiwa hakufikishwa katika kituo cha polisi cha karibu na alikamatwa na kusafirishwa mwendo mrefu hadi Nairobi. Chama cha wanasheria nchini Kenya pia kimetoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka ili kuhakikisha haki inapatikana. Faith Odhiambo ni rais wa chama hicho.
When this young man lost his life, not allow you to hide.
Wakati huyu kijana akiaga dunia, hatutaruhusu wahusika wajifiche. Tutahakikisha kuwa mnachukua wajibu wa kitendo hicho.
We will hold you personally and we say that we hope they will come back and ensure that they get that information.
Tunatarajia maafisa wakuu watakuja na kupata taarifa ya tukio hili.
Kwa mara nyingine, tukio hilo linapaka doa serikali ya Rais William Ruto ambayo imejipata ikikosolewa kwa mauaji ya kiholela ya wakosoaji wake. Tukio hilo likijiri kipindi kifupi tu baada ya rais kuomba msamaha vijana wa Gen Z kwa ukatili wa polisi dhidi yao. Haijafahamika wazi ni chapisho gani la uongo Ojwang' alishutumiwa nalo. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.